Jumla ya miradi sita ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.414 katika halmashauri ya wilaya Bahi mkoani Dodoma imekaguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru, ikiwamo mradi wa maji, vyumba vya madarasa na mradi wa kampeni ya ukogeshaji wa mifugo. Akisoma risala ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru Agosti 16, 2022, Katibu tawala wa wilaya hiyo Jeremiah Mapogo amesema serikali kwa kuendelea kutekeleza kwa vitendo sera mbalimbali zenye lengo la kuwaletea Watanzania maendeleo na hivyo kufanikisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama tawala 2020.
Taarifa fupi ya miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru 2022. Mheshimiwa Rais, leo Mwenge wa Uhuru umekimbizwa katika miradi sita pamoja na kutoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru. Imeweka jiwe la msingi mradi mmoja, kuzindua miradi minne, kutembelea mradi mmoja, na miradi hii ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 1.41.
Ambayo kazi kubwa kama wilaya ambayo tumefanya pamoja na kuelimisha wananchi kutumia vyandarua na kupima malaria pale wanapojisikia wana homa. Kama nilivyoeleza awali, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Bahi ina sehemu kubwa ya bonde la maji, na hapa Bahi Makulu ndiko bonde hilo kwa sehemu kubwa pia lipo. Kwa hiyo vimelea vya malaria kuna uwezekano mkubwa sana wa kuzaliana kwenye bonde hili. Kazi kubwa ambayo tumeifanya sisi kama wilaya ni kunyunyuza dawa kwenye mazalia yote yanayoweza kufanya mazalia ya mbu, lakini pia na kugawa vyandarua. Ndio kiongozi wa mbio za Mwenge, pamoja na salamu za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2022, leo pia utazindua kampeni ya ugawaji wa vyandarua.
Akitoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru, mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Sahili Nyanzabara Gilaluma ameridhishwa na miradi hiyo na kuwataka wanawake wa wilaya hiyo kuzingatia lishe kwa watoto ikiwamo kuwanyonyesha watoto ipasavyo na kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Pia ndugu zangu, salamu za Mwenge wa Uhuru zinahusiana na swala zima la kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi chini ya kauli mbiu zingatia usawa, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Ndugu zangu wana Bahi Makulu, tunakumbushwa kuacha na kubadili tabia hatarishi zinazopelekea kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi ikiwa ni pamoja na ngono zembe. Pia ndugu zangu, tunakumbushwa wazazi, walezi kusimamia makuzi ya watoto wetu. Tusimamie makuzi ya watoto wetu kuhakikisha wanakuwa salama juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, hususan watoto wa kike. Pia ndugu zangu, tunakumbushwa juu ya swala zima la kuhakikisha tunaacha tabia za unyanyapaaji. Tuache tabia za unyanyapaaji kwa wale Watanzania wanaopenda nchi yao, wanapenda jamii yao. Anaenda kupima afya yake kwa hiari yake mwenyewe, anakuta na maambukizi, anaamua kujitangaza kwenye jamii yake kwa lengo zuri la kuhakikisha maambukizi hayaongezeki tena. Ndugu zangu wana Bahi Makulu, nasema kwamba watu wale tusiwanyanyapae. Tushirikiane katika shughuli zote za kiuchumi, shughuli zote za kijamii na shughuli zote za maendeleo, ili waweze kukuza uchumi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na uchumi wao wenyewe. Mwenge wa Uhuru safi! Wana Bahi Makulu, tunakumbusha uzingatiaji wa lishe bora. Tunakumbusha uzingatiaji wa lishe bora chini ya kauli mbiu lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Tunakumbusha uzingatiaji wa lishe bora kwa kuzingatia ulishaji ulio sahihi wa mtoto au watoto wachanga, ikiwa ni sambamba na kumnyonyesha maziwa ya mama miezi 6 ya mwanzo. Mama zangu, dada zangu, mpo?
Tupo.
Akina mama mpo? Akina mama oye! Akina mama safi! Akina mama sasa muda wenu kwamba unapojihisi ni mjamzito anza kuzuia kituo cha afya. Anza kuzuia kituo cha afya, uelekezwe ni chakula gani natakiwa ule kama mama mjamzito. Endelea kuzuia kituo cha afya, uelekezwe ni vyakula gani natakiwa ule baada ya kujifungua huyo mtoto. Endelea kuzuia kituo cha afya, uelekezwe ni chakula gani cha kumwandalia mtoto baada ya miezi 6 na kuendelea, ikiwa ni sambamba na kuzingatia maagizo yote kwenye vituo vya afya mnayopewa kama wakina mama, bila kusahau kuwanyonyesha watoto maziwa yenu miezi 6 ya mwanzo. Lakini mama zangu, kuna wengine hapa mnajifungua watoto vizuri au mnyonyeshe watoto, mnawapatia watoto maziwa ya ng'ombe, wengine mara maziwa ya kopo, na wengine wanaandaa vyakula ambavyo havieleweki. Matokeo yake mnaathiri afya za watoto kiakili mpaka mwili. Kwa mama zangu, zingatieni maagizo yote mnayopewa kwenye vituo vya afya, ikiwa ni pamoja na wakuu wa kaya kuhakikisha kwenye kaya zetu kunapatikana mlo kamili angalau mara 3 mara 4 kwa wiki, kwa sababu vyakula vinavyotengeneza mlo kamili ni vyakula ambavyo vinatoka katika mazingira, vinapatikana katika mazingira ambayo tunayoishi na vingine vinapatikana kwenye mashamba yetu ambayo tunayalima kila siku.
Pia ndugu zangu wana Bahi Makulu, tunakumbusha uzingatiaji wa mlo kamili, lakini ulioambatana kufanya mazoezi ili tuweze kuondokana na maradhi yanayotokana na uzito uliopitiliza. Mlo kamili tule na mazoezi tufanye, tuondokane na magonjwa ya presha, magonjwa ya vilima tumbo, magonjwa ya moyo, visukari na maradhi mengine yasiyoambukiza au yanayotokana na uzito uliopitiliza. Pia ndugu zangu, tunakumbusha uzingatiaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubisho, mfano chumvi yenye madini joto. Ndugu zangu wana Bahi Makulu, hizo ndizo salamu za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wabariki wana Bahi Makulu.
Mwenge wa Uhuru umepokelewa mkoani Dodoma Agosti 15, 2022 katika wilaya ya Bahi ukitokea mkoani Singida. Mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 zitafikia kilele chake Oktoba 14, 2022 mkoani Kagera zenye kauli mbiu isemayo sensa ni msingi na mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa tuyafikie maendeleo ya taifa.